Masanja Television, we do gospel.
Yes, hii ni Masanja Television na kwangu jina ni Temesha. Karibu kuipokea exclusive interview nikiwa na Pastor Msafi, mwimbaji kutokea kule Lusaka, Zambia. Nipo naye, nitapiga naye story kwa nini unamuita Pastor Msafi, ni kutokana na muonekano wake na vitu vingi sana vya kuongea naye Pastor Msafi, lakini pia amedrop wimbo wake mpya. Pastor Msafi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi.
Bwana, kwa maana ya kwanza kupitia Masanja TV, nataka uniambie hiki kitu. Wanakuita Pastor Msafi kutokana na muonekano wako unavovaa au imekujaje kujaje Pastor Msafi?
Actually appearance ndio ilifanya niwe hivyo, kwa sababu nipo kwenye fashionist muda mrefu, na unajua pale Zambia kwa sababu nimeokoka, mtu akishaokoka tu ile wanatumia pastor, so most of the time walikuwa wananiita smart pastor. Kwa baadaye ile smart pastor ikawa ime take over, then nikaileta kwenye Kiswahili ndio ukibadilisha na kuwa Pastor Msafi. Nami nikasema kwa sababu sio jina baya, ni jina zuri tu, let the name take over. Ndio maana nikarelease jina liendelee kubakia kama lilivyo, kwa sababu watu washalizoea jina hilo.
Wanakuita Pastor Msafi ni kutokana na unahubiri, then unafanya kitu gani nje ya mavazi? Kwa nini unaitwa pastor na tunajua pastor ni mhubiri?
I actually nafanya preaching as well. Nadhani na hiyo ndo sababu waliotengeneza jina la Pastor Msafi, kwa sababu inaonekana kwamba ni mchungaji ambaye ni kijana, then ana uwezo wa kufundisha neno la Mungu, then ana uwezo wa kuhubiri vizuri, then although bado sijasomea uchungaji wala sijakuwa hivyo, lakini tayari nikawa nimepatiwa jina la pastor kwa sababu ya hiyo. So siwezi nikalikataa jina la mchungaji, labda yamkini Mungu amejalia hiyo neema, siku moja nitakuja kuchunga kanisa, then let the name take over.
Okay, tukiangalia pande za Lusaka huko kwenu, wanakupokeaje kutokana na muonekano wako, jinsi ya mavazi unavyovaa, cheni nini, saa nini nini, miwani mikali, ambayo mavazi haya tukiangalia wanavaa sana watu wa upande wa pili huku Bongo Flava, ndo mitupio yao na wewe unatupia. Wanakuchukuliaje kwa the way unavovaa hivi?
Actually kama nilivyotoka kusema mwanzo kwamba mimi ni mtumishi kijana ambaye nina move na ninadili sana na vijana. So some other vijana wengine unajua wanaona proud. Some other time maswali mengi ni rahisi kuniulizia mimi kuliko kumuulizia mtu mwingine. Unajua kuna baadhi ya wachungaji muonekano wao wanawazuia vijana wasiweze kuwaulizia mambo ya Mungu na washindwe kuingia kwa Yesu. Lakini muonekano wangu mimi na ile story ambazo ninakuwa nazo jirani na vijana ni rahisi sana, na nimeshuhudia vijana wengi wakimpokea Kristo, wakibadilika kupitia mimi, yani muonekano wangu mimi, wakiniulizia kuhusu Kristo, ninawapa kuhusu Kristo na ninawaambia utofauti kati ya culture zetu na Kristo, culture zetu na Biblia, culture zetu na nini Mungu anataka.
Muonekano.
So vijana wengi wamepata kuunderstand nini Mungu anataka katika kijana na nini, na kijana inabidi abadilike kwa namna gani. Then wengi sana nimeshuhudia wakimpokea Kristo na kwa kupitia mimi, wengi nimewashuhudia neno la Mungu na hivyo.
Tunajua ni mwimbaji. Imeshakupa asali yoyote kutokana na muonekano wako na jina lako? Yaani tukijumlisha jinsi ulivyo kwenda kwenye huduma, let's say ukazuiwa, bwana, ai, umevaaje hivi babu? Nenda kabadilishe, vaa suti bwana, vaa, toa cheni hizi. Ishai kukukuta hiyo?
Hiyo bado sijakutana nayo, na nadhani kutokana na nini, mimi Mungu kanipa neema ya kusoma maandiko, na kwa kiasi kuna baadhi ya Roho Mtakatifu ananisaidia kuelewa baadhi ya vitu. So kuna baadhi ya vitu ninajua kabisa kwamba kilicho dhambi automatically Roho Mtakatifu anakushuhudia hichi ni dhambi, na kisichokuwa dhambi automatically Roho Mtakatifu anakushuhudia hichi sio dhambi. Na unajua ukishakuwa mtumishi wa Mungu haitakiwi ujidhalau wewe, inabidi kwanza ujiheshimu, kwa sababu Mungu mwenyewe kakuheshimu. Na kupitia baadhi ya mavazi, unajua some other dressing code ina uwezo wa kumbadilisha mtu na mtu yule ambaye Mungu amemkusudia kwa muonekano tu. Unajua mavazi na yenyewe huwa yanahubiri. Kuna mtu mwingine unashangaa alitengwa labda kwa sababu aliona yuko tofauti, labda alivaa mavazi fulani hivi. Sasa the end of the time akija kukutana na mchungaji kijana, akuta vile una uwezo wa kujitupia vizuri na unaonekana vizuri katika vijana na ukawa shuhuda mzuri, unakuta ule kijana anajengeka kupitia wewe. The end of the time anakuja anasimama na Kristo, anaendelea kumhubiri Kristo, siku ya siku atakuja kutoa ushuhuda. Naamini ushuhuda utakuwepo mwingi sana for future.
Nimekuelewa sana Pastor Msafi from Lusaka. Sasa hivi naona umetoa wimbo wako na umetrendi sana katika mitandao ya kijamii, baadhi ya wasanii wakubwa wameshauposti kwenye peji zao mpaka kina Mose Iyobo huko. Una connection na watu pia?
Actually ni watu ambao kiukweli ni kwamba huwa tunawasiliana tu ile kwamba tunawasiliana the friends, lakini the end of the time unajua, namshukuru Mungu kwa sababu unakuta ni kazi ambayo nimetoa na watu wengi wameipokea kwa namna moja ama nyingine. Ni nyimbo ambayo imewabariki watu wengi sana, watu wengi sana.
Moja kwa moja twende haraka haraka, ipo kwenye akaunti yako ambayo inapatikana kwa jina gani, ili Mtanzania anayekutazama sasa hivi kupitia Masanja TV aweze kuenda direct kuangalia huyo wimbo wako?
Actually nyimbo hiyo inaitwa Yesu Kristo ni Mwamba na inapatikana kwenye akaunti yangu ndani ya YouTube katika jina la Pastor Msafi. Ukiandika Pastor Msafi moja kwa moja itatokea. Kuna clip kama 5 hivi ambazo tayari nishazituma, lakini pia utaiona nyimbo yenyewe ina dakika 6 na sekunde 12. Ukiweza kuitazama nyimbo hiyo, iangalie kwa umakini, naamini kabisa kwamba itakubariki. Ila katika yote usisahau kusubscribe my channel, kwa sababu kusubscribe ni moja ya support ambayo ninajua utanipatia ili niendelee kusonga mbele zaidi katika huduma hii ya uimbaji.
Kionjo kidogo cha unavyoimba.
Ya nafanya mziki wa gospel rap ambayo ni mziki ambao ninaamini ya kwamba ni rahisi kumfikia mtu yoyote ile. Pia nafanya rap laini ambayo mtu yoyote anaweza kusikiliza, awe mzee, mtoto mdogo.
Rap, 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 twende direct rap.
Haya poa, basi ngoja nifanye rap. Ninasema kuna baadhi ya mistari ninasema Yesu Kristo ndo mwamba na kwangu ndo kinga. Leo hii mimi naimba sababu ananilinda na popote napokwenda nina uhakika ananilinda. Ndio maana kila sehemu ninayotembea mimi navimba. Naposema mwamba namaanisha yeye mwamba. Nina uhakika na kile nachokiimba, yeye ndiye mwamba uliopasuka ndani yake twajificha na wengi tunaokoka. Sema Yesu mwamba, sema Yesu simba, sema Yesu.
Inatosha, inatosha sana. Bwana Pastor Msafi, nimeshapiga na interview safi, nami ni Msafi.
Amen, amen, amen.
Endelea kufuatilia Masanja TV bila kusahau kusubscribe. Hatari.
Masanja Television, we do gospel.